Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, leo nimekusudia kufundisha namna ya kumswalia maiti kwa kifupi, ili wenye kujifunza wasipate ugumu, na wote tuwe wenye kuwaswalia ndugu zetu, sio tuwe wenye kujitenga na mtoto mwema ambaye huwaombea dua wazazi wake tumjenge leo.
Insha Allah.
Swala ya maiti ina nguzo saba na huanza kwa takbira, kumaliziwa kwa salamu, na haina shida wala rukuu, na inaswaliwa kwa takbira nne. Haya, tuingie kwenye swala yenyewe kwa vitendo, na tutatoa sauti ili wengine wapate kujifunza kupitia sisi.
Amin.
Maiti wa kiume utakaa usawa begani, imamu atakaa usawa begani.
Akiwa maiti wa kiume, unapoenda kusalia, imamu atafuata usawa wa bega la maiti huyo wa kiume. Pia maiti akiwa wa kike, imamu atakaa usawa wa kiuno, kama imamu wetu anavyotuonyesha, anasogea usawa wa kiuno, bimaana katikati ndipo atakaa. Ila kwa kuwa huyu ni maiti wa kiume, imamu anarudi wapi? Usawa wa bega, na atatoa nia ya kumswalia maiti wa kiume, ambapo nia yake ni
Usalli arba takbirat ala hadha almait fardha kifaya lillahi ta'ala.
kwamba akiwa ni maiti wa kiume, imamu anasema au maamuma watasema. Tukiongelea kwanza, imamu atasema uswali arba takbir ala hadha. Hii hadha ikiwa inamaanisha kwamba ni maiti wa kiume. Angekuwa maiti wa kike, imamu atakuwa usawa wa kiunoni, bimaana katikati. Atasema, atanuia nia yake inasema
Usalli arba takbirat ala hadhihi almait.
kwamba akiwa ni maiti wa kike atasema uswali arba takbira ala hadhihi almaiti. Hadhihi ikiwa inamaanisha maiti wa kike. Alba takbira lillahi taala. Kwa hiyo sasa hapo kwa kuwa ni wa kiume ndipo anadhihirisha, alafu na maamuma watafuata nia yao. Haya, imamu tuswalishe nia yake,
Usalli arba takbirat ala hadha almait fardha kifaya lillahi ta'ala. Allahu akbar.
ndipo maamuma nao watatoa sauti kwa kujifunza sisi, ila nia mahala pake ni moyoni. Bimaana tunapoenda katika swala yenyewe halisi, nia utanuia moyoni, utasema tu Allahu akbar, ila usitoe sauti kubwa kumzidi imamu. Toa sauti ujisikie mwenyewe. Kwa hiyo na maamuma nao watanuia, ambapo watasemaje kumswalia maiti wetu wa kiume?
Usalli arba takbira ala hadha almait fardha kifaya maamuma lillahi ta'ala. Allahu akbar.
Allahu Akbar ya kwanza ikimaanisha ndiyo takbira ya kwanza imeirimiwa. Basi kwenye takbira ya kwanza itasomwa Suratul Fatiha, nayo ndipo wanaingia kuisoma, na wote imamu na maamuma wote watasoma Suratul Fatiha, na ni moyoni moyoni. Kwa kuwa tu hii klipu tunakusudia kufundisha wale wasiojua na wale wanaojua, inakuwa ni sababu ya kukumbushana, ndipo tutaitumia kutoa sauti ili wengine wazidi kujifunza, ambapo kwa kuwa takbira ya kwanza imeshairimiwa, watu wataingia kusoma Suratul Fatiha. Naam, naam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Takbira ya kwanza inabebwa au inachukua Suratul Fatiha, ndipo imamu ataingia kuelimia takbira ya pili, ambapo imamu atasema
Allahu Akbar.
Allahu
Katika takbira ya pili ataingia kuswaliwa Bwana Mtume Muhammadi.
Sallallahu alayhi.
Naam, ambapo ataswaliwa kama ifuatavyo. Naam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Naam, hapo itakuwa ni mwisho wa takbira ya pili na hitimisho yake kwa fil alamin innaka hamidul majid, ambapo itaingia takbira ya tatu kama ifuatavyo. Imam,
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
hapa katika takbira ya tatu utaingia kumswalia, kumwombea dua marehemu wako, maiti wako, na pia kuombea waumini wote ambao wamekusudia, wamepata msiba wa kuondokewa na ndugu yao kipenzi, wale waliyempenda. Sasa hapo utamwombea dua aliyetoka, na pia utaombea waumini wote, kwa sababu huu msiba ni wa kwetu sote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri kupitia msiba huu. Lazima tuombe tupate mbadala, tuombe tupate nini, ila kwa hapa tutaomba kwa ufupi sana, ili wengine wachache miongoni mwetu ambao hawajui kabisa waweze kujifunza. Inshallah tutamwombea dua marehemu wetu.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu.
Takbira ya tatu umemwombea dua marehemu wako kwa ufupi hivyo, ila ukiweza kwa urefu ni kheri, na kama muda unatosha. Itaingia takbira ya nne ambapo utatoa salamu, ila kwa hapa tumeweka kwamba utaombea waumini wote, ndipo utamalizia kutoa salamu takbira ya nne inshallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allah.
Assalamu alaykum.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Hapo inakuwa imemalizika kwa salamu swala ya maiti, kuomba dua ile Allahumma latanini baada ya salam ni miongoni mwa sunna, ni miongoni mwa nini, ila swala ya maiti inakuwa imeishia hapo. Ndugu zanguni, kupitia klipu hii kama ambavyo mmeona, ni watoto wadogo, na sio kwamba hawawezi, wanaweza na wamejitahidi sana. Katika yale mapungufu yaliyoonekana, Mwenyezi Mungu ajalie katika mapungufu, sisi ni wanadamu na pia ni watoto ambao wamekusudia kukufikishieni yale mapungufu ya utoto. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na pale ambapo wamepatia Allah azidishe na awazidishie elimu. Tusemeni amin.
Amin.
Ndugu zanguni, huyu marehemu wetu ndio anafufuka sasa. Tete, marehemu amefufuka inshallah, ila Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri na atujalie katika klipu hii tuweze kufaulu. Tusemeni amin.
Amin.
Madrasat Llahu Karimu Thani chini ya Ustadhi Gaddafi Khalifa Amini Abdi.